Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wetu wa Kuna Nini News. Tunakualika kwa matangazo yetu ya Jumapili ya tarehe Oktoba 27 mwaka huu wa 2024. Ninaye wakaribisha studioni leo hii ni mimi Msekedide, na hii mnayoisikiliza na kuifuata ni channel ya kupendelevu ya online Kuna Nini News. Kuna Nini News leo itachambua masuala yanayoelekea kwa nini M23 pamoja na washirika wao RDF jeshi la Rwanda wanaendelea kushikilia vijiji, vitongoji na sehemu kadhaa maeneo ya mashariki mwa nchi haswa mkoani Kivu ya Kaskazini, wakati kuna tangazo lililotolewa na serikali ya Marekani kusema uwepo usitishwaji vita. Kwa nini basi mara kwa mara serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama vile jeshi la serikali linatekeleza na kukubali masuala na mwito wa usitishwaji vita, wakati adui upande wake anajiandaa na kuendelea kushika vijiji na kusonga mbele? Hayo ndiyo tutakayozungumza leo, yaani hiyo ndiyo mada ya leo. Tuna waalikwa wetu studioni ambaye ni Bwana William Kakule, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Kuna vile vile Bwana Edgar Mateso ambayo awali alikuwa ni naibu kiongozi wa mashirika ya kiraia au asasi za kiraia mkoani Kivu ya Kaskazini. Lakini kabla ya kuendelea na kuomba utuwe radhi kutokana na masuala ya kiufundi, labda picha au video utaiona kama ipaswavyo, ni kutokana na masuala ya kiufundi, lakini kilicho cha muhimu zaidi ni ujumbe ambao utatolewa na waalikwa wetu, ili iwe kwako mada na swala utakalolitafakari kuhusu mustakabali wa nchi yako, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi pale tutakapomaliza mjadala wetu. Ndani muna mambo mengi ambao wewe labda ulikuwa hujui lolote utaweza kuvumbua. Kwa hiyo nasema tena karibu. Tuna waalikwa wetu ambao si wengine ni naibu kiongozi wa mashirika ya kiraia katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini, Bwana Edgar Mateso, na vile vile tuna mchambuzi wa masuala ya kisiasa anayejulikana kwa jina la William Kakule. Basi nasema watazamaji wetu pia wasikilizaji, andamana nasi tangu mwanzo hadi tamati. Na moja kwa moja bila ya kupoteza muda, tunaanza na Bwana Edgar Mateso, wawe kama vile naibu mratibu wa mashirika ya kiraia mkoani Kivu Kaskazini. Nchi inakwenda mrama, haswa maeneo yake ya mashariki. Kuna machafuko ya wapiganaji wa M23 na washirika wao RDF jeshi la Rwanda, ambao wanaendelea kushikilia miji, vijiji na vitongoji licha ya kwamba Marekani iliweza kuomba kuwezi uwepo wa usitishwaji mapigano. Kwa nini hali hii kwa mtazamo wako imetokea?
Asante kwa hiyo swali bwana journalist, lakini kabla tuanze, ningependa nikukosoe kidogo, kwani kwa hizi siku kumekuwa mabadiliko. Mimi siko tena naibu kiongozi wa mashirika la kiraia, na mimi sawa ndugu yetu Kakule nimekuwa mchambuzi wa mambo ya siasa katika mkoa wa Kivu wa Kaskazini.
Asante sana kwa ukosoaji huo.
Na nikirudilia kwa hiyo swali ambayo umenitika, nikaona kwamba kwa hizi siku M23 inaendelea kuteka vijiji katika mkoa wa Kivu wa Kaskazini, wakitokea katika mtaa wa Masisi. Kwa leo wanaendelea kwenye mtaa wa Walikale, na wale ambao hawajui Walikale ni kwa ngambo ya magharibi ya mkoa wa Kivu wa Kaskazini, na ni huko kunakuwa shimo nyingi za madini, na tunadhani kama wakiendelea kule wanaendelea kutafuta vijiji ambamo mnapatikana madini, Wanaendelea kutafuta na kuchukua hizo madini katika mtaa wa Masisi na Rutshuru, na kwa sasa wanaendelea kutafuta hizo madini kwa hiyo ngambo. Wale watu hawana ingine jambo isipokuwa kutafuta pesa wala kuongeza kuendelea kupora mali ya Kongo, na ndio maana wanaendelea kuwafukuza wakaaji. Kumekuwa wakimbizi wengi katika vijiji na katika mitaa wakihofia maisha yao kutoka hiyo ngambo, na wengine wanatafuta kukimbilia Goma, lakini hata njia zimefungika. Wengine wanaendea hata kwenye mkoa wa Kivu ya Kusini wakikimbilia, wale ambao wana uwezo wanakimbilia kwa ngambo ya Uvira, wengine kwa ngambo ya Bukavu, na hata wengine wakati wanakosa namna ya kukimbia wanajiachilia katika utawala wa hao watu. Na zaidi sana watoto wa mama wenye mimba na wazee ambao hawawezi wakaweza kukimbia wanajiachilia katika huo utawala, na sasa wanakuwa na shida nyingi sana. Wengine wanagonjwa, wengine wanakosa chakula, wengine wanakosa dawa, na hata wale ambao walikuwa wakitumika katika mashirika za utetezi wa haki ya binadamu, wengine wanapoteza maisha yao, kwani hao watu hawapendi hata mtu mmoja aweze akafaa denunciation kwa mambo ambayo wanafanya katika vijiji ambavyo wameteka nyara kwa hizi siku. Lakini tunajua kama kulikuwa mwito wa kusema waweze wakaachana na vita wakingojea mazungumzo, lakini wao hawawezi wakakubali hiyo jambo, na tulitoa yoye yetu tukisema wale watu hawana roho, hawawezi wakasikia huruma, na ingelikuwa ya muhimu Umoja wa Mataifa hata jeshi letu la Kongo wawashurutishe waweze wakaondoka katika nchi yetu, lakini tunaona kama wanakuwa wamebembelezwa sana, na ndiyo maana wao hawaheshimu mtu. Lengo lao ni kuendelea kupora mali ya nchi na kuwatesa watu. Hawawezi wakahurumia watoto, hawawezi wakahurumia wanawake, hawawezi wakahurumia mtu fulani ambaye anaishi katika hali ya magumu. Mwelekeo wangu kwa hii wakati ni
Asante. Kabla tuendelee, ningelipenda kila mwalikwa wetu aweze kuangalia screen au ekra yake mwenyewe ili aweze kuwa anajiona, aone jinsi gani anaonekana kwenye screen, itakuwa vizuri zaidi. Asante.
asante.
Haya. Asante. Labda kabla tuende kwako Bwana William Kakule, ningependa kujua kutoka kwako Bwana Edgar Mateso, unafikiria hatima ya mkoa wa Kivu Kaskazini au ya mustakabali wa nchi mzima uko wapi wakati M23 inaendelea kusonga mbele, yaani SOR kwa kimombo, SOR ya Kongo kwa ujumla na vile vile mkoa wa Kivu Kaskazini kwa upekee kuhusiana na hali hii?
Ni shida kubwa sana kuona kwamba wanaendelea katika hiyo hali, kwani kwa sasa uongozi, utawala wa Kinshasa hauna tena uwezo wa kuongoza zile eneo ambazo wametoa, na wakiendelea vile, shida ni kwamba wanaweza hata wakakata hiyo eneo ili ikuwe ingine jamhuri, wala waiongeze kwa nchi ya Rwanda, kwani kwa leo mambo yote yanatengwa, yanatengenezwa, tuseme kila kitu inatekelezwa kutoka Rwanda ili waweze wakatia utawala wao, kwani na huko wametia mapinduzi kwa utawala. Kwenye kulikuwa sultani wameondoa huyo sultani, kwani miongoni mwao wengine walikuwa wakikimbia, wameweka masultani wao, administration imekuwa ya mpya, na katika vijiji wametia Waongozi wapya waweze wakaendelea kuhusiana na utawala wao. Ni kusema ni uongozi upya na imefanana kuwa nchi mpya, na hata wengine wanasema kama huko hawaimbe wimbo wa taifa, na hata katika mashule wamekataza kuimba wimbo wa taifa, na kwenye shule wamekataza kuwafunza watoto waongozi wa nchi kama ni wanani, na hata kama nchi imeongozwa namna gani. Na unaona kama kule ambako wanaendelea ni labda kuweza kukata nchi ile ambayo tunataka balkanization, wala wanafungia hiyo nchi kwa nchi ya Rwanda ili utawala wa Kongo usije ukaendelea kuongoza hizo maeneo ambazo wamechukua.
Tunapokwenda kwako Bwana William Kakule, umemsikiliza Bwana Edgar Mateso anavyojaribu kuchambua chambua mambo jinsi yalivyo, baada ya kuona kwamba licha ya kwamba Marekani iliweza kutaka kuwepo usitishwaji vita kwa yale machafuko au mapambano baina ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wapiganaji wa M23 ambao wanaongozwa au wanasaidiwa na jeshi la Rwanda RDF. Mtazamo wako ni upi kuona kwamba tangazo la serikali ya Marekani litolewe, lakini M23 inaendelea kushikilia vijiji, miji na vitongoji ambavyo vilikuwa bado mikononi mwa jeshi la taifa pamoja na washirika wao ambao ni Wazalendo?
Asante sana, asante sana, nashukuru kunipa wakati ya kuongea, ya kuchambua chambua mambo inayopitika katika province yetu. M23 yaonekana kama ni waporaji, wanabaka wa mama yetu, wanabaka wa dada yetu. Isipokuwa Umoja Mataifa inaona hiyo mambo yote, lakini hakuna hata kusema itahamakia M23. Wakati wanaendelea wanaenda à l'encontre ya hiyo cessez-le-feu iliyotiliwa na government ya Amerikani, inaonesha kwamba hiyo ni kazarau. M23 ni wauni, si watu ya kubembeleza. Wakati wana shaba yao ni kupora mali, wanapora mali ya Kongo, kwani hii wakati wanaendelea huku katika mtaa ya Walikale, wakati wamebana ile muji, wanakuwa na capacité ya kuendelea hadi Kisangani, wanakuwa na capacité ya kuendelea hadi Bukavu, wanakuwa na capacité ya kuendelea hadi Est nzima. Alors, objectif ya hawa watu wakati wanapinga nini cessez-le-feu, na wakati Umoja Mataifa haiseme hata kitu moja, inakuwa kama cessez-le-feu ni kufavere yao. Hiyo cessez-le-feu inawapermettre wao wana deploy na kutaka ongeza maeneo zingine kuzingine. Ilibidi government ya kwetu ishimame kama government government yenye iko souverain, une armée souveraine, na iweze kuwasukuma kwa kinguvu, kwani hii mambo ya cessez-le-feu inakuwa kama ni kupuliza tu moto. Wakati wanapuliza moto kidogo, inakuwa ni faveur ya wauni ili waendelee kudeploy na waendelee kubana zingine eneo. Na ingelikuwa hii mikataba walio saini huku Angola, ingelikuwa kweli kweli Umoja Mataifa ina nguvu, ingelileta directement matroupes za kubacantonner. Wakisha wacantonner kufatana na mikataba waliosaini, walisema watarudia, wanawacantonner na wanaanza processus ya kuwarudisha kwao. Mais sasa Umoja Mataifa inasema haina mesure d'accompagnement, wakati wanatia saini na hakuna mesure d'accompagnement ya kuona kama hivi vitu vitatendeka namna gani. Sasa M23 yao inaendelea kuongeza maeneo, tunaona kama ni hypocrisie ya nini ya government ya Amerika. Government ya Amerika haitusaidie kibengi le Interne, kunakuwa wamama wanakuwa violés. Hakuna hata kitu yenye Umoja Mataifa itasema kuwa kama inahamakia hao watu. Inakuwa kama Umoja Mataifa inawafunika njo huku wanabembeleza me wakati M23 au inaendelea kubana maeneo na Umoja Mataifa inanyamaza, inakuwa kama au Umoja Mataifa na M23 wiko pamoja, kwani ukafata ukaona silaha yenye M23 inatumikisha ni silaha nzito nzito. Umoja Mataifa inajua kama zile silaha zinatoka wapi. Kwa nini Umoja Mataifa haipendi ile pays fournisseur? Inabana ile pays fournisseur, inawatia, inawashota kidole ke muache kufournir hawa silaha nzito nzito. Mais kwa ngambo yetu unakuta wanafanya yenye banaita embargo. Sisi hatuwezi nunua silaha, sisi kama un pays souverain hatutanunua silaha, mais wanafavoriser waporaji wa agresseur wao wanunue silaha, sasa si wanatupiga embargo. Ile yote inaonyesha kama kuko complicité kati ya Umoja Mataifa na hawa wauni wanaotuagresse. Kwa hii hali hizi, Edgar Mateso alisema, mwenzangu anasema kweli tuna information ya kwamba ile madini wanayopora hawawezi wakaiuzisha katika nchi yetu Kongo, lazima zitauzishiwa katika nchi za kigeni, kwani nchi za kigeni njo zao ziko na besoin ya ile maminerais juu wafanye nini? Waendeleshe industrialisation ya kwao. Kwa nini hawawezi uliza hii? Tunajua madini zinazotoka kila nchi, tunajua madini yenye Rwanda inaproduire, ni wakati ile macoltan ingine vitu banavifanya frauduleusement à travers M23. Umoja Mataifa inaprofite ile madini na hawawezi kupenda vita iishi. Kwa ngambo yangu niliwaza tunapaswa shimama sisi Wakongomani ili tuone kama tunatia ile mikataba, tunamaliza hiyo vita namna gani. Juu tukaendelea kutilia mafikiri Umoja Mataifa.
Msamahani, hivi ikiwa unaweza rejelea nini baada ya kukuta kuna unafiki kwa upande wa Umoja wa Mataifa au serikali ya Marekani, sijui ulikuwa ukisema kwamba lazima wakongomani waweze kuona kile cha kufanya kwa ajili ya kupiganisha hali kama hiyo. Nini kwa mfano unafikiria wakongomani wanaweza wakafanya, labda tu kwa dakika chache?
Okay. Umoja Mataifa, mimi nalomba Umoja Mataifa wakati wanafika kwa kufanya mkataba, hiyo mkataba waifatanishe sur terrain, waone kama kweli kweli mkataba iliyofanyika wanaiheshimu ama hapana. Na wakakuta ngambo moja haiheshimu hiyo mkataba, wanakamata decision kama Umoja Mataifa na wanaona kama wanafanya nini kwa kusaidia raia, kwani kwa hii mambo yote ni raia inateseka.
Msamani, msamani kidogo. Okay, labda kwa swali haukulielewa, ulikuwa umefikia pale kusema lazima wakongomani wenyewe baada ya kukuta unafiki ambao Marekani upo nao na Umoja wa Mataifa, lazima wakongomani sisi wenyewe tufahamu la kufanya. Wewe kwa upande wako unapenda wakaadi au wakongomani wafanye nini baada ya kukutanisha unafiki ambao upo na jumuiya ya kimataifa?
Okay, kwa kupiganisha hii sisi Wakongomani ni tunaungana pamoja, kwani vita sio ya mtu moja, vita sio ya jeshi peke yake, na sisi raia tuna part yetu ya responsabilité katika hiyo vita. Itaomba tuwe mtu mmoja ili tuweze kupiga adui. Mikati ya raia nayo kukakuwa watu wanayo collaborer na adui, kupiga adui itashindikana, kwani atakuwa ameingia nyumbani. Na jeshi letu tutalomba rais wa Kongo, jeshi ya kwetu nayo ina matatizo kidogo kidogo, inaomba réforme. Inaomba réforme ili ikuwe efficace ku terrain. Kwani mambo adui hawezi akakamata eneo kama haiko collaboration soit na jeshi soit na raia. Alors, kwa ngambo yangu nitaomba sisi Wakongomani tuungane, tujiunge nyuma ya jeshi yetu ili tuweze kupiga adui. Hiyo ndiyo mambo yangu ya kusema concernant jeshi letu na complicité ya Umoja Mataifa.
Labda kabla twende kwa Bwana Edgar Mateso, swali ni kwako Bwana William Kakule. Umesema kwamba ingekuwa heri rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aweze kufanya mageuzi au aweze kuboresha masuala ya jeshi. Je, watafanya hayo kwa muda kama huu ambao tayari mambo yanakwenda mrama, vijiji, vitongoji vinaendelea kuanguka au kumilikiwa na hao M23 na RDF jeshi la Rwanda? Ni wakati huu huu ambao watafanya hayo mageuzi au mabadiliko au labda kuweza kuboresha jeshi, au labda itachukua muda, itakuwa na muda wake tofauti na huu ambao hali inaendelea kuwa mbaya?
Okay. Pale nawaza kama jeshi la taifa ni jeshi iko souverain, ni jeshi yenye haiwezi kuwa kutegemea pande moja. Ni jeshi inapaswa piganisha ili iweze kuchunga raia na iweze kuchunga frontiere za nchi. Sasa unakuya kuta inawezekana hakuna mambo fulani fulani, jeshi haina chakula, jeshi haipate mshahara unayofaa, jeshi haipate vifaa inayofaa. Unakuta adui anakuwa na vifaa ya kushinda vifaa ya jeshi la taifa. Hiyo mambo yote inaomba wanasiasa wanaikala na wanaona kama hiyo vita itaisha namna gani. Juu hakuna adui anapaswa kamata eneo kama haiko na mwanasiasa mwenye iko ndani ya nchi, kama haiko a collaboration na population, kama haiko a collaboration na bachef locaux bacoutumier. Alors hii yote nalomba sisi raia tuungane nyuma ya jeshi, hata kama kuna vitu kidogo kidogo visipoendeka kati ya jeshi, menawaza ikakuwa collaboration na raia, mambo itakuwa na itaenda vizuri zaidi.
Twende kwako Bwana Edgar Mateso, wewe una uzoefu sana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini kwa sababu umeweza kuchukua nyadhifa za uongozi wake licha ya kwamba walikuwa naibu kiongozi na naibu mratibu. Ningependa kujua kutoka kwako, licha ya kwamba masuala ya kijeshi hayatuhusu sisi kama vile raia, lakini kwa nini haya maswali yanajitokeza mara kwa mara, huwa yanazungumziwa hata kwenye baa, barabarani, vichochoroni na sehemu kadhaa, hata makanisani? Kwa nini mara kwa mara kunapotolewa tangazo la usitishwaji vita ni serikali peke yake ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au jeshi la taifa ndiyo linatekeleza ombi hilo, iwe la kutoka nje, lakini upande wa waasi au tukizungumzia kwa upekee wapiganaji wa M23 na washirika wao RDF, hakuna siku wamewahi kutekeleza. Kwa nini upande mmoja uendelee kutekeleza na upande mwingine hawakomi? Mwenyewe kwa upande wa wale ambao wanatekeleza, ni kuwa labda na heshima kwa mikataba au ni upungufu wa uwezo na nguvu, au tu ni kupenda kuonyesha jumuiya ya kimataifa kwamba wao wanaheshimu mikataba kwa ajili labda ya sababu moja au nyingine? Leta mtazamo wako.
Kwa ngambo yangu nadhani kama hiyo swala la mapigano ya M23 ni swala ambalo halikuweza kuchukuliwa na nguvu wala na maana katika government yetu. Ukiona tangu mwanzo mpaka leo government ilikuwa ikiwakamata sawa watu ambao watamaliza msadala wabo kwa hizo juma ambazo zitafuatilia, ijapokuwa walikuwa wamejua kama wamechukua silaha nzito nzito na hata wamejitayarisha kwa vita, na wakati walipima kutafuta hata suluhisho, uliona kama government yetu ilikimbilia Umoja wa Nchi za East Africa, na tunajua kama ni hizo nchi ambazo zimesapoti Rwanda ili endelee kutupika na kupora mali katika nchi yetu, na hata government yetu haikuweza Ikatafuta tuseme nguvu ambazo zitaweza ikawasaidia. Hakukuwa hata kikao ambamo wamekaa na raia, japokuwa wanajua kama hata raia wanapaswa kuwa na mambo fulani fulani ambayo itasaidia jeshi. Na baada ya kuwarudisha ya kushindwa kwa umoja wa nchi za East Africa, walikimbilia nchi za SADC, na hizo njia zinaacha hata jeshi letu la Kongo inakuwa kama inapoteza nguvu yake, na matumaini ya government inatoka kwa hiyo jeshi. Kwa leo ni sasa hiyo jeshi la kutoka SADC ambalo limekuwa pale lakini halifai kitu chochote. Kumekuwa jeshi la Umoja wa Afrika ambalo umoja wa seme MONUSCO ambayo imekuwa pale haisaidie kwa jambo fulani. Na leo kama hata tunafika asubuhi hizi ni kuona kama kumekuwa wakongomani wa moja wa moja ambao wamejitolea, ni sawa wale watoto wa zalendo ambao wanasaidia, na hata wa askari jeshi wa moja wa moja ambao wamejitolea muhanga kusema waweze kuangalia namna gani wataokoa nchi yao. Lakini mambo yote ambayo government imefaa kwa mpaka sasa, sisi tunaona kama haionyeshi kama tuko katika hali ya vita. Kwa ngambo yangu, ingalibidi kuachana na hiyo processes ya Luanda, kwani hiyo ni processes ya unafiki. Rwanda haiwezi ikajionyesha kama adui, lakini itaendelea kujionyesha kama ni nchi rafiki, japokuwa kila mtu ameona kama ni nchi ambayo inaendelea kutupiga. Kwa leo katika hiyo processes ya Luanda, swala imegeuka, sio tena M23, imekuwa swala la FDLR ambayo ni sharti nchi ya Kongo iendelee kutafuta, na hakuna hata mkataba ambao umesainishwa sema Rwanda irudi na iondoshe vikosi vyake katika nchi ya, ijapokuwa tunajua kama wamekuwa huko. Na tulipendekeza Wakongomani, kisi mwenzangu ametoka kusema, Wakongomani wachukue hiyo jambo kama jambo lao, kuanzia kwa serikali. Serikali ikijua kama ni kazi yake kuwalinda wananchi na nchi yake, na hata kuweza kuchunga, kulinda nchi isije ikaporwa na wageni. Kwa hiyo Tutayarishe jeshi letu, japokuwa wanaendelea kuchukua vijiji, lakini hiyo haiwezi ikasababisha sisi tuingie katika uzembe. Sharti government iangalie namna gani wanajeshi wataendelea kuwaleta kwenye shamba la mapambano, ikiweza ikawabadili viongozi ambao wanaongoza hiyo vita, na hata wanajeshi ambao wamefanya huko siku mingi, kwani inawezekana hata adui aweze akaangalia miongoni mwao, anaweza akaendelea kuchukua strategia fulani fulani ambazo zimetoka kwenye jeshi la Kongo, na hata hao vijana wazalendo ambao wamejitoa muhanga kwa kusema watapiganisha, watasaidia nchi yao, ni sherti wapate support kutoka kwenye government ili waweze wakawa na nguvu ya kupigana na hao watu, licha tunajua kama ni watu ambao wamekuwa na silaha nzito nzito, lakini nasi pia hatuwezi tukazikosa tukiwa na msimamo ya kuweza kumaliza vita, kwani hiyo embargo ambayo mwenzangu alitaya walikuwa wametutangazia kwamba ilishakaisha, na kwa leo Wakongomani wamekuwa na hiyo mamlaka ya kuweza kununua silaha katika nchi ambazo wanapigeza, lakini ile itawezekana wakati tumekuwa na diplomasia ambayo inaenda ikazima Hiyo uongo ambayo Rwanda imeendelea kutapanya katika ulimwengu mzima, wakisema sisi Wakongomani tunawaficha ma FDLR ili wageuze bunduki wakipiganisha Rwanda. Wameendelea kutapanya uongo ya kusema kama sisi Wakongomani hatutaki kukaa nao, sisi Wakongomani hatuwapendi, lakini ni sherti gisi tulikuwa naona hata waziri wa commerce exterieur akionyesha watu kwamba hao Wanyarwanda wanaingia katika nchi yetu ni kwa kutafuta kupora mali yetu, ni kwa kutafuta kuchukua madini. Na mimi naendelea kusema kama Wakongomani wajiweke tayari kuweza kugomboa nchi yao, ikiwa kutapatikana wale ambao watapenda kutusaidia, waje wa kutusaidia sisi, na tunaendelea kujigharamia kwanza sisi wenyewe, wengine watafika baadaye kwa kutugharamia, lakini sisi na tumeweza kumaliza hiyo jambo.
Labda kwa kumalizia, kunaweza kuwa ujumbe wowote, kila mmoja angetoa ujumbe kuhusiana na hali gisi inavyokwenda, kwa sababu kufikia sasa serikali inaendelea kusema kwamba wanaendelea kujipanga ili kupiga adui na kumfyeka kabisa arejee mahali alipotoka, lakini licha ya tangazo ni adui anayeendelea kumiliki maeneo. Kwa dakika mbili mbili pekee, ujumbe gani kwa serikali, kwa wakaadi, na haswa wakati huu inaonekana sehemu ambako kuna mapambano huko wilayani Walikale, watu wanaendelea kukimbia makazi yao kutokana na kwamba M23 na jeshi la Rwanda RDF wanaendelea kusonga mbele na wasiwasi hivi sasa unaendelea miongoni mwa raia. Kwa dakika chache twende kwako Bwana William Kakule.
Asante sana. Nitalomba government ya Congo iwape support kwanza au wakiana wa patriot au wazalendo wanayosaidia jeshi. Watu wanapigana na mikuki, wanapigana na mikuki, wanakuwa kama wiko na nguvu nyingi, inayokosa tu ni support ya government. Ya pili nitasema government ione kama inahudumia hawa wakimbizi wanayotoka Walikale kuenda Magoma kuenda Kivu ya Kusini. Government ilete msaada ya kuhudumia hawa watu, na tunalomba jeshi ya kwetu, jeshi la Kongo iwe jeshi itakayofurahisha raia ya Kongo, iwe jeshi itakayopigania raia, isikuwe jeshi ya kusema inatumika ngambo mbili. Tunalomba jeshi inayo nguvu na tunalomba sisi raia tuungane pamoja ili tuweze kupiga adui. Na nasemea tena, natia mkazo government ione kama inaleta msaada kwa hao wakiana wazalendo, kwani wao wiko na volonte na wanapenda kabisa kabisa udongo yetu isiende katika ingine inji au agresseur wasikie beba bulongo ya bakoko yetu. Engine nitakazia hiyo SADC. SADC iko constituée na inji zinazopora mali yetu. SADC iko constituée na inji zinazochochea mzozo katika Kongo. Hauwezi ukakuwa un pays agresseur en même temps unakuya tena comme artisan de la paix. Hiyo ni unafiki. Asante.
Asante sana, lakini nitajaribu tu kuongeza pale. Wao hawakuja wenyewe, lakini walialikwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sio?
Ndivyo, na isipokuwa inaomba kuchunguza sana.
Asante. Labda tumalizie kwako Bwana Edgar Mateso kwa dakika mbili pekee. Kuna mtatizo wa mtandao upande wake Bwana Edgar Mateso. Oh, hapo ulikuwa umepotea, labda tu unge kwa kumalizia malizia, sijui unaweza kuwa na neno.
Kwa kumaliza, nilikuwa nikisema natoa mwito kwa government ya Kongo. Waongozi wa nchi wamepewa hiyo mamlaka ya kulinda nchi na mali yake.
Kulinda Wakongomani na mali yao, na hata wamefaa kiapo ya kusema hawataruhusu hata sentimeta moja tuweze tukaipoteza na ichukuliwa na watu wengine. Kwa hiyo ikiwa wamepewa hiyo mamlaka na wamejua kama hiyo ni kazi yao, wasije wakaendelea kutafuta suluhisho huko nje, lakini wajue kama suluhisho yetu iko katika nchi yetu, na hiyo suluhisho inaweza ikapatikana tukipatia nguvu watoto wetu ambao tumefunza jeshi, ambao tumefunza kazi ya kugombania nchi, ili waweze wakatukomboa katika huu utumwa wa Wanyarwanda, na waweze wakatafuta hata kila kitu, kila liwezekanalo, ili hiyo jeshi isije ikakosa chakula, isije ikakosa vifaa vya vita, na hata kusije kukawa watu ambao wanawashawishi, na ni kusema ni sherti mahakama ifae kazi yake, ili yule ambaye atapatikana ameshawishiwa na adui aweze akapelekwa korokoroni, ili asije akaendelea kusababisha kupoteza udongo wa nchi. Mwito wangu wa pili ni kwa wakaaji wa Kongomani, ni kusema nchi ni yetu sisi wote. Ukiwa Mkongomani, sijui wa Bukavu, wa Kisangani, wa Kinshasa, sijui wapi, hata kama umeenda katika nchi zingine, lakini wewe ni mzalendo wa Kongo, tujue kama nchi ni yetu sisi wote, tuweze tukaipigania. Kwa kuipigania, wengine wameamua kuchukua silaha wakitumika na jeshi ili waweze wakaigombania, lakini wengine wamechukua njia ya kuwafunza watoto ukweli katika hali ya vita ambayo tunaishi. Wengine wamechukua hatua ya kufanya kazi ili kwa mapato ya kazi yao waweze wakasaidia jeshi. Wengine wamechukua hatua ya kufaa biashara kwa mapato yao waweze wakasaidia jeshi, ili wakati tunapo tafuta amani, kila mtu ajikute ni kazi yake kugomboa nchi na kuweza kuitia katika mwelekeo wa ushikamano wa amani, na nchi yetu iweze ikapata amani, nasi tuanje maendeleo na utamaduni sawa nchi zingine ambazo zimekuwa na amani. Hiyo ndiyo mwito wangu kwa Wakongomani, waongozi na wale ambao wanaongozwa. Asante.
Asante sana ndugu watazamaji, kama vile wasikilizaji wa Kuna Nini News. Nakumbusha hapa kwamba hii ni Kuna Nini News, channel yako online ambayo ilikuwa na wahalikwa tukizungumzia kuhusu mustakabali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa wakati kama huu ambao hali inaendelea kuwa mbaya maeneo ya mashariki, maeneo ambako kuna mapambano baina ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23 na washirika wao ambao ni jeshi la Rwanda linalojulikana kama vile RDF. Basi Bwana William Kakule, Kuna Nini News imesema asante kwa kukubali mwito wetu, mwaliko wetu.
Asante sana.
Bwana Edgar Mateso, Kuna Nini News imesema asante kwa kukubali mwito wetu na aliko yetu. Basi wasikilizaji, watazamaji, kwa niaba ya wote nasema tena asante kwa kukubali mwaliko wetu.
Asante sana.
Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, sina cha ziada. Nimekamilisha yale ambayo nilikuandalia leo, mimi pamoja na waalikwa wangu. Tulikuwa studioni, mimi Msekedide, naye Bwana Edgar Mateso aliyekuwa naibu kiongozi wa mashirika ya kiraia katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Kuna vile Bwana Kakule William ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Sote kwa pamoja tunawashukuru nyinyi mlioandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kile takacho kuomba, Usiweze kuondoka kabla huja subscribe, yaani kujiabone wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Usikose vile vile kuacha comment yako pale chini ya video. Usikose vile vile kuwatumia wengine, yaani kushare, na hatimaye usisahau kulike ili utupe nguvu zaidi, na kesho tuje kwa kishindo zaidi. Ninawaaga, badala ya kusema kwaheri nitasema karibu. Maana ya karibu ni kwamba usiende mbali, bali uwe karibu na channel yako hii, kwa kuwa kwa muda wowote tutakujia tena na habari nyipya. Hadi hapo tutakapokutana tena kwa mara nyingine, nasema karibu.